Mtazamaji wa SAUTDIGITAL, karibu sana katika mkusanyiko habari za kimichezo kimataifa, na tuanzie barani Afrika ambapo klabu ya soka ya Enyimba inayoshiriki ligi kuu ya soka Nigeria hii leo imetangaza kuachana na mlinda mlango wake Olunleke Ojo mwenye umri wa miaka 28. Taarifa rasmi iliyochapishwa katika ukurasa maalum wa klabu hiyo imemtakia kila laheri nyanda huyo kwenye safari yake mpya ya soka. Ojo, mzaliwa Agosti 17 mwaka 1995, anaondoka katika klabu hiyo akiwa tayari amecheza michezo 23 na kuruhusu mabao 20 kwenye mashindano mbalimbali msimu huu. Klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia imekamilisha taratibu zote za kunasa saini ya mkufunzi Alexander Santos kuwa mwalimu mkuu. Santos aliyewahi kukinoa kikosi cha Petro Atletico de Luanda ya Angola na kupata mataji mawili mfululizo kwenye ligi kuu ya soka nchini humo, amenasa katika lada za timu hiyo iliyopo kaskazini mwa Afrika. Pale Ujerumani kwenye fainali za Euro zilizoingia hatua ya mwisho ya makundi, mkufunzi mkuu wa timu ya taifa Albania Silvinho amesema kuwa timu hiyo bado ina nafasi ya kusonga mbele kwenye mashindano hayo. Albania inayokipiga na Uhispania hii leo inapewa nafasi finyu ya kusonga mbele, ingawa mchezo wao uliopita walitoa sare ya kufungana mabao 2-2 na timu ya taifa ya Croatia inaongozwa na Luka Modric. Albania anahitaji ushindi katika mchezo wa leo ili kupata tiketi ya kucheza hatua ya 16 bora ama nafasi ya best loser kuelekea hatua hiyo. Ripoti kutoka katika jiji la Madrid zinaeleza kuwa mshambuliaji wa timu ya Espanyol Joselu Mato atasalia katika kikosi hicho cha Real Madrid kwa msimu ujao. Joselu aliyofunga mabao 18 alipokuwa kwa mkopo katika kikosi cha Real Madrid na ndiye aliwapa Madrid tiketi ya fainali baada ya kufunga mabao mawili ya ushindi dhidi ya timu ya FC Bayern Munich kutoka nchini Ujerumani. Mchezaji huyo raia wa Hispania nikipiga Madrid kwa mkopo msimu huu amekuwa na mafanikio makubwa, anatazamiwa kujiunga na Al Gharafa ya nchini Qatar. Huko nchini Ufaransa, huenda klabu ya AC Monaco ikampa urahisi Luis Campos wa PSG kama klabu hiyo ikiuzwa kwa Waarabu kutoka Saudi Arabia. Kundi la Lein linaloratibu mchakato huo limeshapokea ofa kadhaa kutoka Uarabuni juu ya kununua klabu hiyo kutoka nchini Ufaransa. Akizungumza na waandishi wa habari, Kurzawa, mlinzi wa kimataifa wa Ufaransa, ameendelea kuikosoa klabu hiyo ingawa ameshaondoka klabuni hapo. Msimu uliopita mchezaji huyo aliambulia dakika 9 tu za kucheza uwanjani baada ya kurejea kutoka Fulham alikokuwepo kwa mkopo na kutupa lawama zake kwa uongozi wa klabu hiyo kwa kukosa heshima juu yake. Kurzawa ameelezea majuto yake juu ya kuongeza mkataba wa miaka 4 mwaka 2020 na kukiri kuwa kilikuwa ni kitendo kutoka kwa washauri wake kilimsababishia kuingia kwenye majuto hayo. Baada ya miaka 23, mlinzi wa kimataifa wa Hispania Nacho Fernandez amejiunga rasmi na Al Qadsiah ya nchini Saudi Arabia. Nacho aliyeshinda mataji 26 akiwa na Real Madrid anaondoka katika klabu hiyo akiwa amecheza michezo 475 na kumbukumbu nzuri kwa mashabiki wa Los Blancos ambao walimpokea tangu akiwa na umri wa miaka 11. Nchini Uingereza, katika klabu ya Newcastle kuna taarifa kuwa euro milioni 100 zinaweza kutumika kama ada ya usajili kwa kiungo wa timu ya taifa ya Brazil Bruno Guimaraes ambao mkataba wake unafikia tamati usiku wa leo. Hata hivyo, Eddie Howe, mkufunzi wa timu hiyo, anaamini kuwa viongozi wa klabu hiyo watafanikisha kumbakiza nyota huyo, ingawa vilabu vya Manchester City na PSG vimeendelea kuonyesha nia ya kuhitaji saini yake. Kiungo wa zamani wa Aston Villa Douglas Luiz amesaini mkataba na Juventus ya Italia mpaka mwaka 2029 na atafanyiwa vipimo vya afya katika kambi ya timu ya taifa ya Brazil. Na tumalizie pale darajani kwa The Blues, klabu ya Chelsea ambayo imeonyesha kuwa haina mpango tena kufukuzia saini ya winga wa Athletic Club ya Uhispania Nico Williams. Bodi ya klabu hiyo inaamini kuwa paundi milioni 58 jumlisha kodi na mambo mengine itawagharimu kwa kuwa ni kiwango kikubwa cha pesa kinachohitajika na Athletic Club. Huu ni mkusanyiko wa habari za kimichezo kimataifa na mimi ni Multipurpose Central Defensive Midfielder Dolingson Edward wa SAUTDIGITAL. Tukutane kwa siku ya kesho.